Mama hapo hapo mwanzo. Mwanzo kwa viatu vyako huko nje. Venyewe vakakaa vina mavi mavi sijui ume jamani. Mwenyewe nataka kufagia sasa hivi.
Yaani hata ulizi
Hainihusu, nimekwambia vua viatu vyako. Alafu mbona kaa vile nguo zako za mkaanguka? Kwani tuliambia una mwizi huko?
Si nilikuwa pale base, mapolisi wakaja. Wantufukuza kweli. Kisa na maana hatujavaa hizi mabarakoa sijui. Mimi hata nishachoka bana. Wewe mwenyewe uelewa hali yangu ya pumu, siwezi zivaa zile vitu. Barakoa, barakoa, barakoa.
Kakangu, afadhali wewe hiyo hali yako. Ya mamake Frida mkubwa sana.
Amfanyikiwa nini?
Mwanamke wa watu kabebwa teke teke na watu wa mbele skafuni kwa makaratasi ya kila aina.
Kwani kuna nini?
Eti kakufa na ugonjwa wa corona.
Corona?
Ndio hivyo.
Tumepimwa sasa, mimi nimekataa. Huyu mama Frida si alikuwa na ugonjwa wa sukari miaka 14 sasa. Corona imemfikia vipi? Corona imetangazwa juzi tu hapa, imemfikia vipi?
Ndio nakwambia kakangu, hata uwe na ugonjwa wa pressure, jitambue kwamba una corona.
Mimi hata nishachoka sasa. Twadanganywa hapa, wanataka pesa tu hao.
Basi tuhame twende Tanzania.
Heri huko kwa Magufuli angalau kuna uhuru, huku tumpigwa mavu. Acha niingie ndani nilale.
Aha, 1 meter away.
1 meter away za nini?
Na mbona hujavaa barakoa?
Barakoa za nini? Wewe pia waamini mambo ya corona?
Corona iko. Mamangu mzazi mwenyewe alikufa na corona.
Frida. Mamako si alikuwa na ugonjwa wa sukari jamani?
Mamangu hakuwa na ugonjwa wa sukari. Mamangu amekufa na corona. Corona aliko. Na mbona unachukulia hili swala kama mzaa?
Sawa. Lakini kuhusu mamako pole sana.
Nishapoa.
Uko poa? Sasa Frida, kuna kitu imekuwa moyoni leo nataka kuitoa Frida. Nimekuwa nikiumia nikiweka.
Kitu gani?
Kila unapopita pale kwetu Frida, yani kuwa pale kwetu.
1 meter away tafadhali. Ama nitaenda zangu.
Usiende, usiende. Kila unapopita pale kwetu Frida, yani moyo washuka. Yani natamani ningepewa mikono mirefu nikuchukulie nyota nikupe kama zawadi.
Mimi siko tayari.
Uko tayari ya nini? Najua sasa uko na majonzi ya mamako. Kuja kwangu nikutoe upweke. Frida, nakupenda. Yaani kwa ufupi nakupenda.
Aya basi nitafikiria.
Utafikiria? Asante. Angalau basi nipe mkono nikakuote leo.
Unajua vitu haiendi vile inaenda. Yaani unapata mtu anaitwa Purity na ana roho chafu. Ay. Sasa unapata Magufuli amefungua na Uhuru amefunga. Ai. Hey. Ai. Hata ieleweki.
Sasa sisi tunaelekea wapi sasa? Kwa Uhuru.
Ati
Wewe wasee inakuwaje bwana?
ati Corona.
Inakuwaje mwanangu? Naona tu mko maskani mmechili kama kawaida. Alafu jamaa vipi, mbona hakuna social distance jamaa?
Social distance za nini?
Wewe.
Baba kwani hujasikia corona?
Oh, usije hapa social distance corona wewe.
Hizo osho na mtu wa corona vile akaa.
Hebu.
Wajua nini? Wajua jamaa inafaa mkuwe na barakoa. Mnafaa mpige 1 meter hapa jamaa, si kujikusanya hivi jamaa. Hivi si poa jamaa.
Wacha zako.
Imagine mara ati social hall, ati sijui kitu gani, mara ati
Sanitizer si ni kampuni zao wametengeneza tununue.
Sasa
Sanitizer si ni kampuni zao.
Ati mtu akuwa mrefu.
Jamaa.
Mrefu zaidi ya mwingine.
Hizi akili Tuharibia nchi.
Ati mtu akuwa mrefu zaidi na mwingine.
Watu walala njaa kisa ni yao.
Sikia, sikia jamaa. Wajua nini? Sikia kwanza. Wajua nini?
Sasa siku hizi siku hizi
Sikia jamaa kwanza niambie. Oya, sikiza kwanza niambie.
Ngojeni tumsikize.
Wasikia?
Acha simu ujinga ende.
Siku hizi watu hawavai nguo ya ndani. Imagine mtu kwanza hii kazi yetu kwanza hii ya conductor, dereva peke yake basi inafaa aende. Anaenda hakuna mtu.
1 kilogram.
Wajua nyinyi mnachukulia hii swala ya kuwa mzaa sana. Wajua hivyo.
1 kilogram.
Hebu sikia niwaambie. Wajua ni nini? Wajua ni nini?
1 kilogram.
Unajua mtu unaona watu siku hizi wanasahau kuvaa nguo ya ndani lakini wanavaa ati amevaa mask inaitwa mask mapuani. Anavaa mask mapuani.
1 kilogram.
Alafu mnajua nini jamaa?
Sikiza. Sikiza, wewe umekuja wataka kusemaje?
Sikia, acha niwaambie. Unajua hii kitu ni akili ya kuzaliwa. Sawa sasa unasikia corona iko. Imeua watu wangapi kule China? Wasikia?
Iko wapi?
Unajua si lazima hatusikii imeua mtu rafiki yako, jirani yako hapa karibu, wasikia?
Imagine mtu anakula papai.
Lakini bora wewe umesikia tu iko. Inafaa ukuwe na hizo tahadhari za serikali.
Umesikia wewe, umesikia wapi?
Mimi nishawaambia jamaa, mtumie akili jamaa.
Imagine mtu amekula papai China na kuna mikono corona.
Lakini ndugu zangu, lakini nimwambia hivi jamaa, hii mimi nimebeba kitu yangu hapa. Ile wakitokezea hapa. Na kitinga. Na kitinga.